Mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika, wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda. Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua Wakenya kiholela.
Baada ya Rais William Ruto kuagiza kuvunjwa kwa kitengo maalum cha Special Service Unit kufuatia madai ya kuhusika na mauaji ya kiholela, sasa maafisa wanne wa kitengo hicho wamewasilishwa mahakamani kwa madai ya kuhusika na kutoweka kwa raia wawili wa asili ya India na Mkenya mmoja.
And from the content my seniors will deal with is about the abduction of two Indians, which is criminal in nature. It has nothing to do with the administrative action of the four.
Wanne hao ambao ni Peter Muthii, Francis Ndonye, John Kamau na Joseph Mbugua watazuiliwa kwa siku 2 zaidi baada ya mawakili wao kusema kuwa idara ya kuchunguza maadili ya IPOA haiwezi kuiomba mahakama iwazuilie washtakiwa kwani hiyo ni jukumu la idara ya upelelezi.
The bodies known by law to bring such an application is the Director of Public Prosecution, who we have given that mandate.
Kwingineko, idara ya kuchunguza maadili ya polisi IPOA ikisema kuwa watachunguza visa vyote vya mauaji ya kiholela yaliyotekelezwa na kikosi maalum cha SSU na idara ya polisi kwa jumla.
IPOA is undertaking independent investigations into the supposed involvement of DCI Special Service Unit SSU in the disappearance of Zulfikar Ahmed Khan and Zaid Sami Kidwai, both Indian nationals, and their Kenyan driver Nicodemus Mwania in July 2022 in Nairobi. IPOA will, as a matter of priority, make appropriate recommendations.